Jeshi la polisi mkoani Morogoro linamshikilia Abdala Maluma, mkazi wa Ifakara, baada ya kukutwa anamiliki vifaa vya Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ na Jeshi la Kujenga Taifa JKT, zikiwemo shati na kofia zinazofanana na jeshi la Marekani. Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Leonard Paul amesema mtuhumiwa huyo alikamatwa na maofisa wa JWTZ akiwa amevalia sare za jeshi akisubiria usafiri kuelekea jijini Dar es Salaam, ambapo alipokaguliwa chumbani kwake alikutwa akimiliki kofia tatu za JWTZ, muhuri wa JKT Oljoro, shati na kofia zinazofanana na jeshi la Marekani.
Sasa tumemhoji, pia anasema alifanya hivyo kwa sababu ya kwamba anaposafirisha bidhaa aonekana kama ni mwanajeshi.
Wakati huo huo, katika matukio ya uhalifu, kundi la watu wanaodhaniwa kuwa majambazi, baadhi yao wakiwa wamevalia nguo za Kimasai na silaha, maeneo ya pori la miti ya Mitikiti, kijiji cha Nakafuru mkoani Morogoro, wamemteka Damian Sam, mkazi wa Ifakara, akiwa anasafiri kwa kutumia pikipiki ya watu wanne. Ndipo walifanikiwa kuwapora kiasi cha pesa taslim shilingi 200,000 na simu moja, ambapo katika tukio hilo ameuawa Hassan Matundu mwenye umri wa miaka 28, mkazi wa Ifakara, huku jambazi mmoja akifanikiwa kuuawa na jeshi la polisi.
Abiria hao waliwahi kutoa taarifa polisi, na polisi waliwahi eneo la tukio. Walipofika pale waliona kulikuwa na watu wanateka watu, na walipambana na majambazi hao ya huyu mtu ambaye alikuwa ni mmoja wa watu walioteka. Sasa polisi walirushiana risasi na huyu unayemuona alifariki dunia.